Tunakuomba utujalie tuweze kuzikimbilia ahadi zako bila kujikwaa, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha Hekima ya Sulemani. Ulimwengu wote mbele zako Bwana ni kama chembe moja katika mizani, na mfano wa tone moja la umande lishukalo asubuhi juu ya ardhi. Lakini wewe unawahurumia watu wote, kwa sababu unao uweza wa kutenda mambo yote, nawe wawaachilia wanadamu dhambi zao ili wapate kutubu. Kwa maana wewe wavipenda vitu vyote vilivyopo, wala hukichukii kitu chochote ulichokiumba. Kwa kuwa ungalifanya kamwe kitu chochote kama ungalikichukia, tena kitu chochote kingaliwezaje kudumu ikiwa kwa mapenzi yako? Au kitu kisichoumbwa nawe kingaliwezaje kuhifadhika? Lakini wewe unaviachilia vyote, kwa kuwa ni vyako. Ee Mfalme mkuu, mpenda roho za watu, maana roho yako isiyoharibika imo katika vyote. Kwa hiyo wawathibitishia kidogo kidogo hatia yao wale wanaokengeuka kutoka katika njia njema, wawaonya ukiwakumbusha kwa mambo yale yale wanayokosa, ili waokoke katika ubaya wao na kukuamini wewe Bwana. Neno la Bwana.
Hivi ndio padre mzee wetu. Hakuna padre ambaye anamzidi katika jimbo la Dar es Salaam. Usije ukaanza kunitajia mambo ya Songea huko na Bukoba, huko kuna mapadre wakongwe zaidi yake. Lakini kwa Dar es Salaam ndio mzee wetu kwa sasa. Sasa leo tunapomwaga, nasisitiza tena tumwambie Mwenyezi Mungu asante kwa sababu ya huduma yake. Mimi nilipokwenda Kitunda nilikuta yeye ndiye anayefahamika kila kona, na Kitunda kulikuwa tuseme, naweza kusema kulikuwa tu na nyumba ya mapadre basi. Kanisa lililokuwepo huwezi kulihesabu sana kama kanisa kwa viwango hivi, huwezi. Ndio maana nashawishika kusema ni kama hakukuwa na kanisa. Lakini kanisa kwa maana ya Kaal Kiebrania, ile kusanyiko la watu wanaoamini Mungu ilikuwepo, alishalijenga siku nyingi hilo. Na nilimuonyesha hofu yangu mimi ya Kitunda kwamba hapa naanzaje mzee wangu hapa. Yeye tena siku hiyo ilikuwa ni misa ya jumuiya ya kwanza kabisa. Alikuwepo, kwa sijakabidhiwa rasmi bado, basi akanitia shime. Alitumia maneno ya Kiingereza bado nayakumbuka, take it easy. Sema poa, maana poa poa wewe tu. Na kwa kweli mzee wangu alinisaidia sana sana sana, kwa sababu maneno kama hayo pia nilikuja kuyapata kwa kardinali nilipokuwa namueleza juu ya changamoto za Kitunda. Padre, niko peke yangu mwanzoni, ndio kwanza nilikuwa peke yangu, lazima nihudumie Kivule na Mwanagati, unajigawaje sasa? Mimi sio Padre Pio. Padre Pio ni mmoja wa hao wachache ambao Mwenyezi Mungu aliwajalia kipaji cha kuwa sehemu mbili kwa wakati mmoja na kusoma mawazo ya mtu. Anaweza kukuangalia akakwambia wewe dhambi fulani hujaiungama. Padre Pio, na alipewa na madonda ya Bwana Yesu, lakini alikuwa anaweza kuwa anahubiri kama anavyohubiri hapa na wakati huo anasoma misa Monica. Sio watakatifu wengi waliopata hiyo, inaitwa ni bilocation, ni wachache kabisa. Nadhani ni huyo Padre Pio, nadhani na Yohana Maria Vianney, sikumbuki na mwingine nani, wachache kabisa alikuwa anaweza kuwa hivyo. Mimi lengo langu sio kuzungumzia sana hayo, lakini nilitaka leo tunapomwaga rasmi Padre Stephen Nyilawila tujifunze hiyo ya kuwa watu wa shukrani, na hasa watu wanapotusaidia. Manake Padre Stephen, wako watu, nimetaja hiyo habari ya mzee wake na nini, wako ambao amewabatiza na sasa hivi na wenyewe wameshazaa na watoto na wajukuu. Unafahamu mchezo ni au akina Father Mosha wanaoona Mosha huyo paroko wa chuo kikuu, mbona amembatiza yeye? Sasa huyo utamwambia nini katika habari ya uzoefu? Utamwambia nini? Ndio maana tunapokusanyika leo pamoja na nia zetu zingine, tumwambie asante Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya Padre Stephen Nyilawila hapa Ukonga. Na nimedokeza kidogo kwamba mtakapokuja hapa kushika mkono, mudhihirishe hiyo asante, hiyo mudhihirishe. Sawa watu wa Mungu? Asante sana. Leo Mwenyezi Mungu katika neno lake ni kama mwendelezo fulani. Mimi nashawishika kuita mwendelezo, utakavyoona wewe shauri yako, lakini mimi naona kama mwendelezo. Dominika iliyopita na ile nyingine, Mwenyezi Mungu anatufundisha dhamira fulani fulani kubwa kubwa tu, kubwa kabisa, dhamira theme kubwa kubwa kabisa. Dominika iliyopita, ile nyingine sizungumzii iliyopita, lakini alizungumzia habari ya fadhila muhimu kabisa hii ya unyenyekevu. Unyenyekevu. Sasa leo anatupa mfano halisi kabisa wa mtu mnyenyekevu, na unyenyekevu Hana shida chochote. Utaona unakuja hapo watoto wadogo, sisi tunapiga goti kumwelekea Bwana Yesu, lakini yeye anaweza hata kugeuka akapiga goti upande wenu, hana shida mpaka aelekezwe cha kufanya. Sasa Zakayo ndio tafsiri ya jina lile, na Bwana Yesu ndio maana analitaja. Sasa unajiuliza alijua? Alilitaja Zakayo, shuka. Ukisikia jina limetajwa kwenye Biblia, maana yake hapo kuna fundisho kubwa kutoka kwenye jina hili. Na mahali pengine utasikia jina litajwa, nasema mtu fulani. Tena ni mazingira yale yale. Ukisoma tena utasikia mtu mmoja alishuka kutoka Yerusalemu kwenda Yeriko. Lakini hapa anatuambia alipopita katikati ya Yeriko akamuona huyu ambaye anamtaja kwa jina, na ni Zakayo, kusudi atufundishe kitu kikubwa. Sasa katika Zakayo Mwenyezi Mungu leo anatufundisha habari ya kumwendea kwa moyo safi. Haimani. Sasa hii moyo safi ambayo nahangaika kuitafsiri, nimetumia neno innocent, nahangaika kuitafsiri ili ujumbe unaokusudiwa usipotee. Haimaanishi kwamba hana dhambi. Labda neno zuri lingine ambalo lingetumika pale, nia njema. Mtu mwenye nia njema anamtafuta Mwenyezi Mungu kwa moyo wote. Ndio hiyo unaona anapiga mbio, yaani muda wote alikuwa anatafuta muone Yesu. Akapiga mbio akapanda kwenye mkuyu. Na Mwenyezi Mungu, ndugu zangu, hata Mungu hamwachi mtu wa namna hiyo. Sasa sijui nisemeje hiyo. Hamwachi mtu anayemtafuta Mwenyezi Mungu kwa moyo, hamwachi. Ukasome Zaburi ya 119. Mtu anayemtafuta Mungu kwa moyo wote, Mwenyezi Mungu hamwachi. Na Nabii Isaya anasema hivi, sura nadhani 51, anasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Kati ya vitu ambavyo wewe na mimi tunapaswa kuvihangaikia ni kumtafuta Mwenyezi Mungu kwa moyo wote. Daima mfano huu mimi huwa unanipa changamoto, na hasa kwenye jumuiya, pale unapokuta padre amekwenda jumuiani alafu anakuta watu wawili watatu. Hata jana nilikuwa nawauliza wale wa kanda, ile kanda kule ni Francisco na Asizi, kanda gani? Pius. Nani Pius? Baadaye nikaenda na Luka mwingine, kwa na misa mbili asubuhi na jioni. Sasa mimi nilipokwenda kule kanda ya Pius kule Francisco Asizi pale, nikakuta watu karibu ni wale wale niliowakuta nilipoenda kwa ajili ya misa ya jumuiya. Sasa nikasema kutofautisha kati ya kanda na jumuiya ni kitu kikubwa, lakini ninachotaka kusema ni hicho, unakosaje mtu wa Mungu misa iliyokufuata mpaka nyumbani kwenye jumuiya? Unaikosaje hiyo misa kwa mfano? Sasa hapo ndo tunapopata changamoto ya Zakayo, kwamba wale wanaomtafuta Mwenyezi Mungu kwa moyo hawaachi, na Mungu lazima atafutwe. Usikae umetulia tu. Mwenyezi Mungu anapenda atafutwe. Huyu Mtakatifu Agustino tunayemsifu na kumwenzi na kumomba kaa kwa maombezi yake ili atuombee kwa Mwenyezi Mungu baada ya kuongoka. Usome hii, niliwahi kuisema juu yenu, niliwahi kuisema kwenu. Usome, anaandika kitabu kinaitwa Maungamo Confession. Kwenye kitabu kile anataja jinsi roho zetu haziwezi kutulia mpaka zitulie katika Mungu, hata ufanyeje, hata uwe tajiri, hata sijui una akili za namna gani. Anasema roho zetu zimeumbwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, haziwezi kutulia kabisa. Ndio maana hata sakramenti hizi tunazopokea zinatusogeza kwa Mungu, lengo lake ni kutupeleka kwa Mungu. Zenyewe kama zenyewe hazitoshi. Sasa kwa mfano mimi nimepata sakramenti ya ubatizo, nimepata sakramenti ya kipaimara, nimepata sakramenti ya upadirisho. Kwa hiyo unaweza ukazipata zote hizo na bado ukapotea. Mungu lazima atafutwe. Si unamwona Paulo anavyoandika? Anasema jamani, niombeeni na mimi, nikisha kuwahubirieni ninyi, mimi mwenyewe nisije nikawa mtu wa kupotea. Tunachojifunza leo kwa Zakayo Ni huko kumtafuta Mungu kwa moyo wote, kumtafuta Mungu kwa moyo usiogawanyika, usio bipubipu. Wakati nakuja hapa kanisani asubuhi, nishangaa kabisa. Watu wengine wako ndani huko wanasali na sala zinasikika kabisa, lakini unaona mtu anahangaika na simu, anahangaika na simu, yaani mpaka anataka kunigonga, anataka kujikwaa, yaani anahangaika na simu. Unamtafuta Mungu hapo wewe, umeshajiandaa au umekuja tu kutuonyesha simu yako na nywele zako na vazi lako jipya? Ni changamoto. Mimi wala simkosoi mtu yote. Ni changamoto ambayo iko mbele yetu, kwa sababu mara nyingi tunakwenda na mioyo iliyogawanyika, na Mwenyezi Mungu anasema kabisa moyo uliogawanyika hakubaliani nao kabisa. Kwani Mafarisayo wanagombana nao nini mara kwa mara Bwana Yesu anasema watu hawa wananiabudu kwa maneno tu, mioyo yao iko mbali kabisa na mimi. Iko mbali kabisa na mimi. Mwenyezi Mungu anapenda. Sasa hiyo ndio inadhihirika Zakayo, kwamba pamoja na kwamba alikuwa mbovu mbovu.
Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake Bikira Maria, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa, akafa, akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya Maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu, kwa hukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungamo ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuo wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina.
Ndugu zangu, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi asikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristo Bwana wetu.
Zakayo alikutana na Yesu na maisha ya Zakayo yalibadilika. Ubadili maisha yetu tufanane zaidi na wewe, ee Bwana. Zakayo alikuwa na hamu ya kumjua mwanao Yesu. Utuamshe tuwe na hamu ya kukutana na Yesu mwanao katika juhudi zetu, neno lako, Ekaristi Takatifu, ili kuonja nguvu yako ya kutubadili katika maisha, ee Bwana.
Na pia kwa manufaa yetu sisi na manufaa kanisa lako lote takatifu.
Ee Bwana, tunakuomba dhabihu hii iwe sadaka safi mbele yako, na ituletee zawadi takatifu ya huruma yako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi.
Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, ni damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata Damu ya Kristo nifurahishe, maji ya mambo ya Kristo yanioshe, mateso ya Kristo nguvu yanizidishe. Ee Yesu mwema, unisikilize, katika madola yako unifiche, usikubali nitengwe nawe, na adui mwovu nikinge. Saa ya kufa kwangu uniite, uniamuru kwako nije, pamoja na watakatifu wako nikutukuze milele na milele. Amina.
Tuombe. Ee Bwana, tunakuomba uweza wako uzidi kutenda kazi ndani yetu, ili baada ya kuonja sakramenti ya mbinguni, kwa neema yako tuandaliwe kupokea yaliyoahidiwa na sakramenti hiyo, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Katibu makamu mwenyekiti wa halmashauri atasonga mbele kwa mujibu wa utaratibu unaofuata ambao kwa kweli unahusu mambo makubwa mawili. Sidhani kama ataongea zaidi ya hayo, lakini ni hiyo kwamba tunajongea mbele na bahasha ya Mwenyezi Mungu. Kila aliye na uhai anapaswa kuwa na bahasha ya Mwenyezi Mungu ili arudi kwa Mwenyezi Mungu ampatie zaka kamili na aondoke na baraka kamili. Muda wake ni huu. Tunawaomba zoezi hilo lifanyike kwa haraka kabisa na kwa uchaji wa hali ya juu kabisa. Na baada ya zoezi hilo, makamu halmashauri basi atatuelekeza kitu kingine cha kufanya. Tutavifanya vyote kwa haraka kabisa, lakini kwa uchaji kabisa. Tafadhali. Msaada wetu unatoka katika jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Tuombe. Ee Mungu,
Maria Mama Mkombozi na Dominicus, karibuni. Lucia wajiandae, pia Lucia karibuni. Mtakatifu Lucia karibuni. Martin Forest pia karibuni na Gabriel Malaika Mkuu karibuni. Martin Forest, Lucia na Gabriel Malaika Mkuu karibuni. Bernadetta wa Mungu wajiandae, Mtakatifu Maria Consolata, Mtakatifu Martha pamoja na Josephine Bakhita wajiandae. Basi karibuni Bernadetta, karibuni pia Maria Consolata, karibu Mtakatifu Martha pamoja na Josephine Bakhita, karibuni. Josephine Bakhita, Maria Consolata, Martha pamoja na Bernadetta wa Mungu, karibuni. Mtakatifu Monica wajiandae, Paulo Chuo wajiandae, Yohane Paulo wa Pili pia wajiandae. Nawaalika Mtakatifu Monica, Paulo Chuo pamoja na Yohane Paulo wa Pili. Monica, Paulo Chuo na Yohane Paulo wa Pili karibuni. Elizabeth pia karibuni na Mtakatifu Rita karibuni. Elizabeth na Mtakatifu Rita pia tuungane hapo, karibuni. Zoezi hili linaenda pamoja pia na zile za Radio Maria. Moyo Mtakatifu wa Yesu karibuni. Ignace wa Loyola karibuni na Yuda Tadeo karibuni. Yuda Tadeo pia karibuni na Mtakatifu Zakaria karibuni. Baada ya jumuiya hizo za Yuda Tadeo, Zakaria na Moyo Mtakatifu wa Yesu, nitawaalika wale wote ambao hatukusikia jumuiya zetu, pengine viongozi hawakuja au ni mgeni kwenye parokia yetu na unatamani kushiriki baraka ya zaka, basi nitakualika utashiriki kwenye bahasha hii moja ya wageni. Wale ambao hamkusikia jumuiya zetu na wageni ambao mmesali nasi siku ya leo, ninawakaribisha. Karibuni. Wageni na wale ambao hawakusikia jumuiya, karibuni. Wakati wanakuja, naomba niseme maneno mawili. La kwanza, zoezi la zaka ni la kila mwezi, naomba tuendelee kujiandaa na kuwa waaminifu. Baba Paroko ametuambia zaka kamili, baraka kamili. Kwa hiyo tujitahidi kujiandaa, na wale ambao hatukupata nafasi leo, basi Jumapili ijayo tutakuwa na nafasi ya kuwasilisha zaka zetu kwa Bwana. Tuendelee kumtukuza Mungu wetu na kumshukuru. Asanteni.
Niwakumbushe tu kidogo hiyo ambayo mimi nimeitaja kama bahasha ya Mwenyezi Mungu, ipeni uzito upasao, na zaka haitolewi kwa kaya. Zaka ni mtu yeyote mwenye akili timamu anayepumua anapaswa kumtolea fungu la 10 la mapato yake, hata kama mapato hayo ni zawadi, hata kama ni mapato hayo ni mshahara, chochote kile mtolee sehemu 10 tu. Mwenyezi Mungu anataka zaidi, ni sehemu ya 10. Kwa hiyo hata watoto wenu wadogo, hata kabla hawajaanza kupata kipato rasmi, mwazoeshe zile mnazowapa kwa ajili ya kununua ubuyu, sijui ice cream, aache hapo kila mwezi, aache walau jeo alete kwa Mwenyezi Mungu, kusudi atakapokuwa aweze kuthamini matoleo haya ya bahasha ya Mwenyezi Mungu. Asante sana.
Asante sana baba kwa maelekezo, naamini kila mmoja ameelewa. Tumsifu Yesu Kristo. Basi ndugu zangu, kama ambavyo nilivyotangaza hapo awali, sasa hivi tunakwenda kwenye ile fursa basi ya kuagana na kumshukuru Mungu kwa ajili ya baba yetu Father Stephen Oswald Nyilawila ambaye tumekaa naye hapa kwa miaka mingi kama alivyoeleza baba paroko katika homilia yake. Nitachoomba tu basi twende kwa utaratibu, tukienda
Wenyewe wanajiita kanisa la Washua, wenyewe wanajiita kanisa la Washua, wanavyojiita wenyewe. Nimeshaanza kuzoea. Kwa bahati mbaya, kwa sababu bahati nzuri, nilizaliwa Dar es Salaam, nilikaa na bahari ya Hindi, tulikuwa nacheza, kuogelea, mpira, first apartment, ikawa kwa bahari ya Hindi. Sasa tena mwishoni tena narudishwa baharini na kwa upendeleo wa Mwenyezi Mungu. Kwa nafasi hii kama paroko nasema asante, niliita katika nafasi kusema kwaheri. Bahati mbaya tarehe 19 hatukuweza kushikana mikono kwa heri kwa heri, basi tumeamiana, lakini basi nashukuru watume wote waliopata, nashukuru. Mimi nawakumbuka sana bahari kukaa miaka 22 kwa sababu sio rahisi, sio rahisi. Sasa haitakuwa sio rahisi, na majina mengine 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 mpaka kwa sasa. Baada ya kushukuru, naomba radhi kila mmoja duniani, hata Baba Mtakatifu mwenyewe, hata askofu wangu, kama ana tabia ila pengine aliyokuwa nayo pengine haiwapendezi wote, haiwapendezi wote. Na pengine kuna tabia pengine labda mazimio, masengenyo, machongezo na nini, labda kutokana na tabia gani ya binafsi. Basi kutokana na tabia yangu ya binafsi nilikuwa nayo, pengine labda imeuzi, wachonganisha watu ama nini manini, basi mtanisamehe, naomba radhi, Mungu aniwie radhi. Lakini Mungu aliyeniumba namshukuru, anajalia karama ambayo wengi hawana. Mimi ndio jinsi nilivyo, ndio hivi nilivyo. Hii namshukuru Mungu. Nilivyo ndio nilivyo tangu utoto hadi nazeeka nitakuwa hivyo hivyo hivyo. Basi kama pengine shida mtu kunielewa ama kunivumilia, basi naomba radhi kwa yeyote aliyoguswa na hii tabia yangu, ama pengine imetokea kibinadamu, nikamtukana, nikamdharau, nikamsengenya, au nikamchongea, ama nikamnunia, au nikafanya nini, nisamehe. Nisamehe. Kama nilivyoanza, pengine mniombee tamanio langu la Mungu anapenda, Mungu anapenda nifike miaka 50, furaha ya miaka 50. Nadhani Baba Mweyunge kwa Choroko hapa, hapa na mwaka 2025 kwa mtakatifu, kama mtanipa fursa tena kuja na mimi kusherehekea siku moja hapo, pengine utakaa muda mrefu, miaka 20, miaka 50 ya upadre. Mkinikaribisha nitakuja. Msipokaribisha nasema asante, asanteni sana maparoko, asante kama tendaji, asante wajumbe wote wa jumuiya, jumuiya zote hapa, asanteni wanakwaya, asanteni sana.
Shukuru sana wazee. Nimedokeza pale kwamba kwa kitendo hiki watu wanapokuaga, basi na mimi najisikia niko salama kwamba inawezekana nitakapoondoka hapa nitaaga vizuri. Nawashukuru sana. Samahani kidogo. Hatimaye.